Huduma za afya katika kaunti ya Kirinyaga zatatizwa kufuatia uamuzi wa wanachama wa muungano tofauti ya wafanyikazi wa sekta ya afya kuanza mgomo katika hospitali za umma.
Na katika kaunti ya Kisii, wauguzi wamekataa kusitisha mgomo ulioanzishwa siku chache zilizopita hadi pale matakwa yao yatakaposhughulikiwa.
Wahudumu hawa wa afya wanaojumuisha wanachama wa vyama vya madaktari, wanafamasia, wafanyikazi wa maabara na wauguzi kutoka kaunti ya Kirinyaga wameanzisha mgomo hii leo baada ya makataa yao ya siku 7 kukamilika leo. Walikuwa wanalalamikia mazingira mabaya ya kazi mbali na maslahi yao kutoshughulikiwa.
We have tried to contact the county on several occasions, including on the day that we issued our strike notice that was on the 20th of March. They have still not made any efforts to consult us or to meet us for any meeting to sort our issues. We are very aggrieved. We have 3 doctors who are in postgraduate who have not been paid in 10 months.
Solidarity forever.
Hayo yakijiri, wauguzi katika kaunti ya Kisii wameapa kutorejea kazini wakiwa mgomoni kwa siku 8.
What we are demanding for is the CBA implementation, which was signed in 2017 by all the 47 county governments, including the national government, and was registered as a legal binding document with the Labor Courts of Kenya. Therefore, it is a document that ought to have been effected and ought to have been implemented in 2017.
Wamesema fua pekee ni matakwa yao kutimizwa na serikali. Fatma Bugu, NTV.